Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ameweka wazi kwamba sadaka tunu hubadilisha maisha ya washirika wasiojiweza na pia kuhakikisha injili inasonga mbele. Askofu Mkuu akidokeza kwamba utoaji ulianza kitambo Mungu alipomtoa mwanawe wa pekee ili aokoe Wakristo. Aidha ametakia vijana mwongozo mwema nje na pia makanisani. Fred Wambua anatufungulia taarifa zetu usiku huu.
Ni katika ibada maalum ya Christmas Carols iliyohusisha utoaji wa sadaka ya tunu katika kanisa la ABC Bomani Masaku, kaunti ya Machakos. Ibada iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, akiweka wazi utoaji ulianza na Mwenyezi Mungu alipomtoa mwanawe kwa ajili ya kutuokoa.
Akatoa mwanawe wa pekee. That is unique. Wewe hauna mtoto mwingine na unamtoa umpeane aende akashughulikie mambo ya watu, hata kama ni kufa akufe. Naye alipotoa, Yesu hakulazimishwa, naye akakubali. Na ndio sababu John 10:11 anasema anatoa uhai wake, anatoa uhai wake. Kwa hivyo Mungu alimtoa mwana, giving, naye Yesu alitoa uhai wake ili tupate msamaha wa dhambi kupitia kumwaga damu kwake.
Askofu Mkuu akisema lengo la kutoa sadaka ya tunu ni kusaidia injili kusonga mbele na pia kubadili maisha ya Kristo na waliofinyiliwa.
Sadaka ya tuni katika ABC ni sadaka ya transformation of so many things holistically. Hii sadaka pia tuna support kanisa la Finland ambao yenyewe inajaribu kusimama. Tunasaidia mapasta wale wako Zambia, Rwanda, Congo, hiyo in quote ya Injili ya Uganda, wapi? The needy people, wale wanaohitaji kwa njia moja ama lingine. Kwa mfano, kuna budget na tunaiweka katika Governing Council ya kusaidia wale watu maskini, education hasa sana, na hiyo mumetoa hapa, tutagawanya tupeane.
Aidha, ametaka wanarika kupewa uongozi na maadili mema, akisema hata wakati wa maandamano hawakuwa na vurugu, ila akiwataka kutofautisha masuala ya nje na ya kanisa.
Ijapokuwa hizi violence tumeona wakati wa maandamano, they are not violent, but they can engage you in reasoning tu, iwe blind, iwe na macho, kwao ni sawa. There is a difference between huko nje na kanisani. Kuna tofauti huko nje na nyumbani kwenu. Kuna tofauti ya huko ya watu wa nje wa dunia and yourself. The responsibility of handling these people is vested on the church elders. Kwa hivyo nyinyi nyote mshikane mkono, you help them. Ni watu tu wanahitaji tu mkono, muwainue. Sio kuwakasirikia.
Fredrick Wambua, Undugu TV.